KASACO Media, One Power Ahead. Hii ni yetu sote.
Ulibeba nini wewe?
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Basi ningeomba watu wote tuchukue utaratibu wa kuweza kukaa ili tuweze kuendelea na taratibu za kanisa. Jamani, wapiga picha.
Kijana wangu anisaidie kusoma maana macho sasa hivi.
Risala fupi ya marehemu leo tarehe 21 mwezi wa 7 2025. Historia ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Alinda Akili Arlene kwa jina maarufu Baby. Alizaliwa Bukavu, DRC tarehe 13 mwezi wa 12 2005. Ni binti wa familia ya jamaa la Wanyamucha, kabila la Washi. Jina la baba ni Pascal Akili, jina la mama ni Sifa Safari. Elimu. Marehemu alimaliza shule la msingi na kupata certificate Epe Sifa 2018. Alisoma technique sociale shule la sekondari Collège de la Charité. Alifanya Exetat 2023 ila hakufaulu. Kazi. Alikuwa mtangazaji wa King Villa TV. Alikuwa memba wa shirika la Great Service na memba wa umoja wa mashirika la wakimbizi Tanzania.
Hiyo simu
Dini. Maisha ya kiroho.
Mwenye aliandika ni yule baba ule.
Linda alikuwa akijiunga na kanisa la Jesus Temple 2024 na alikuwa mwimbaji
Yaani hotuba yake ainalala inapoa kweli.
kwenye kanisa la LCC Bethel.
Yaani kwa soma kisha anasema. Anasoma kwanza kisha anasema.
Linda Akili mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 2025 Jumamosi na saa 6 usiku alipatwa na mshtuko wa moyo.
Ndiye sana kuja wasamaliza.
Familia ilimwarikisha hospitali hapo Main Red Cross.
Basi watoto wanasema
Ilipofika majira ya saa 7 usiku akakata roho, ambayo ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Kifo. Marehemu alifariki mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 2025. Aliacha mtoto wa kiume mmoja mwenye miezi 5. Hapa duniani Linda Akili ama Baby aliishi miaka 19 na miezi 7 tu.
Miezi 7.
Shukrani kwa familia la Washi. Shukrani kwa wote ambao wamehudhuria toka msiba ulipoanza na hadi sasa. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuongezee neno moja, maana tunaweza tukaenda malaloni, wakati tutatoka tunaweza tukasambaa, wengine wakashindwa kuelewa kinachoendelea. Sisi tukienda malaloni tujue kwamba hapa tutakaa muda wa siku 3, yaani leo mpaka Jumatano ambao ndio siku ya 3 ndio tunasambaza msiba wetu. Tunaomba tuje tushirikiane tena kama tulivyokuja kushirikiana. Na Kwenda malaloni, naomba vijana muendelee na zile nguvu zenu ambazo tumetoka nazo kule hospitali. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kijiji karibu, na baada ya kijiji Umoja wa Mashirika Tanzania mtasogea, muwe karibu.
Niweji miomo, mtanihurumia kwa habari ya sauti na nitaongea Kiswahili, sina tatizo na sina wasiwasi.
Sambua. Sambua.
Huyu marehemu alikuwa akiishi kwenye kijiji cha Elo ya sita. Alikuwa anaishi kwenye kijiji cha Elo ya sita, kiko kwenye zone ya 10. Na kabla mimi sijaongea lenye lipo kwenye kijiji, tunamkaribisha mama de zone ili aje akaongee neno kwa ajili ya mtu wake. Karibu mama de zone.
Ongea tu. Hayupo, ongea. Mwaga. Alisafiri. Mwaga ukweli. Alisafiri. Wako tudanganya danganya mwaga ukweli.
Naona mama de zone hayupo, nitachukua nafasi yake kuwa kama vile de zone na kuwa kama vile mwenyekiti wa kijiji.
Ndio. Na kuanzia leo ndio
Sisi kama vile kijiji cha Elo ya sita hatuna mengi ya kuongea, na kama hatuna mengi ya kuongea ni lazima tumsindikize na heshima za mwisho. Na waomba dakika moja watu wote tukae wima ili tuwe kimya kwa kumsindikiza dada yetu. Asante, simamia.
Iko na uchungu sana. Iko na uchungu na mimi. Eti sasa kamera
Kaeni chini wa ndugu.
Kamera huku sijaribu
Huyu dada yetu aliyetuacha kwa leo tumeishi naye kwa muda mchache. Aliyempenda kutuzidia amemchukua, atachukua wewe na atachukua na mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na habari nyingine tunayoongea sisi kama vile kijiji, lolote lenye mtakaposikia usilijibu, tekeleza jinsi familia ilivyozungumza. Na wakati mtakapoenda malaloni, ni lazima murudie hapa kwenye kijiji cha Elo ya sita ili muje mukule nini? Chakula, hapana maji, hapana uji. Ndio nilipenda niwaagizie, na nimeshukuru kwa majirani wote kuanzia madezone, made village, made cluster, wandugu, marafiki, makanisa, na wapa asante, na tena na washukuru kwa kazi mulikuja kutusaidia kwa siku ya leo. Asante.
Asante pia.
Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa Mashirika karibu Tanzania, Umoja wa Mashirika. Baada ya hapo kanisa muwe tayari. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nasimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, ambayo tuna baadhi ya mashirika yanatoa huduma hapa kambini, lakini makundi mbalimbali, na mimi naisimama ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania na makamu yangu yupo Dar es Salaam. Shughuli zetu tunazifanya hapa ndani kwa yale mashirika ambayo hamuyaoni rasmi sana kama mnavyoona NRC, World Vision, lakini tuna makundi mbalimbali na mashirika ambayo yanahudumia wakimbizi kama wasiojiweza, nyewe wenyewe mnaona kwa shughuli wanazofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mimi binafsi kwa niaba ya Umoja wa Mashirika Tanzania Refugee Lady Organization Network, naomba tu nitoe pole kwa familia ambayo ilipatwa na msiba huu. Dada Linda na sisi tulimtambua kama mwana maendeleo na alikuwa na mchango mkubwa katika dhana ya wakimbizi hapa kambini Nyarugusu. Wakati tulimtambua anaanza shughuli zake kwa Villa TV, lakini alikuwa kwenye shirika la Emblem of God, pamoja na kuna group lingine la Sociale ambalo wako hapa pia wanajikita na vitu vya kuendeleza maendeleo. Wito wangu tu kupitia hafla hii ni kuomba vijana wenzangu kwamba Mungu alituumba na maono. Hayo maono hayatakiwe yaishi kwenye udongo. Kama bado tungali hai tuyatumie, kwa sababu nguo unayovaa, maiki ninayotumia, kamera tunazotumia ni product za akili za watu ambazo Mungu aliwaumba nazo, sio uchawi. Tunaamini pia kwako kijana, una vitu ambavyo uliwekwa ndani yako na wewe unatakiwa uvitumie kwa ajili ya kusaidia jamii ya wakimbizi maadamu tuko kwenye ugeni ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu vijana waliopo Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi ni wakimbizi ndio wanahudumia wengine wakimbizi wenzao. Na sisi tuna nafasi ya kutumia fursa hii wakati UNHCR budget inakuwa na shida, kale kaela ambao tunatumia kutoka Marekani tuyatumie pia kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wakimbizi maadamu hapa kungali shida ya chakula. Basi kwa sababu nimesimama kwa niaba ya Umoja wa Mashirika ya Wakimbizi Tanzania, niombe kutambua uwepo wa King Villa TV, karibuni. Lakini niombe kutambua uwepo wa Great Service and Emblem of God, na wenyewe wakaribie. Lakini pia nitambue uwepo wa group ya Technique Social ambao tuko nao hapa. Lakini pia nitambue uwepo wa kamati yangu ya network, kama kuna yoyote mtu kutoka network, Tanzania Refugee Led Organization Network, karibuni pia. Asante sana Tanzania Refugee Led Organization, tuna viongozi wengi. Basi niombe basi kwa nafasi hii mtuwie radhi kwamba tutakuwa na nafasi chache ya dakika fupi ambayo tutakayotoa kwa ajili ya haya mashirika ambayo alikuja kumsindikiza dada yetu. Kwa nafasi hii nitoe dakika moja kwa King Villa TV ambayo ndio ilianzisha kabisa kumtambulisha dada yetu katika kambi ya Nyarugusu kama mtangazaji. Watakuwa na neno fupi, baadaye tutaendelea na utaratibu mwingine.
Ya, kwa niaba ya King Villa TV tunatoa pole kwa familia pamoja na ndugu, jamaa na marafiki ambao wameguswa na msiba huu. Miaka miwili iliyopita na nusu tulimpokea dada yetu ambaye tulimfahamu kwa majina ya Alinda Akili almaarufu Baby Boo. Kwa hiyo kufuatana na hivyo tulifanya naye kazi kwa amani na upendo, na mpaka sasa kampuni inaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kukifanya. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, familia yote ya wanahabari iko kwenye masikitiko ya kumpoteza dada yetu na ndugu yetu. Kwa hiyo kufuatana na hivyo, hatuna mengi ya kuongea, bali tutamtaka alale mahali pema, na kampuni pamoja na familia ya wanahabari tutaendelea kutambua mchango wake kwa kile ambacho ameenda kufanya kwenye industry. Asanteni.
Shukran. Basi tutoe nafasi ya dakika moja kwa group social kwa ajili ya poem ambao wamemwandalia ya kumwaga. Dakika moja.
Promotion zote kuanza 2011 mpaka 2024, nenda kaongee dogo. Wakubwa tunakushikia kamera vipi? Hiyo ni poem, ni poem.
Alinda, douce étoile de nos jours d'école, te voilà ton absence hurle là-haut, là-haut, te voilà ton absence hurle, là où tu ris, juste juste nos cœurs. Tu es parti sans adieu, sans nous prévenir, juste comme un souffle que le vent a pu voler. Et voilà que la terre t'accueille, Alinda, pendant que ton enfant n'a même pas terminé à pleurer. Ce petit être qui n'a que quelques mois, ce petit être qui a à peine entré dans ce monde. Il va juste chercher ton amour, ton chaleur. Il cherchera ton odeur. Il grandira avec ton image en photo et tes mots d'amour que tu n'auras plus le temps de dire. On racontera à ton enfant, on racontera à ton enfant ta force, on racontera à ton enfant ta lumière, on lui dira comment tu étais belle, comment tu aimais. Et même si ses bras t'embrasseront plus jamais, mais ton amour vivra en lui à jamais.
Unanitingiza sana.
C'est injuste, tellement injuste. Le ciel t'a arraché à nous, à lui, et nos cœurs déchirés, brisés, mais tes souvenirs vivra douce ami. Repose en paix, Alinda. Repose en paix, Alinda. Ton histoire ne s'arrête pas par ici. Elle continue dans le cœur que tu as marqué. Et dans tes petites têtes que tu as pu laisser ton plus beau poème, ton dernier regard.
Asante, asante sana. Nafikiri ilikuwa ni poem kutoka social, wale wote waliofanya social kambini Nyarugusu. Basi tumalize wa mwisho, watamwaga kwa wimbo Emblem of God na Great Service. Karibu dakika 2 tunaingia mara moja. Tuingie mara moja kwa kuokoa muda. DJ na watu wa kundi hili tafadhali.
Kama tuko tunasogelea hivi.
Emblem of God na Great Service. Tuingie mara moja. Tuingie kwenye jukwaa kwa mbele hapo. Tuingie mbele.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.